Sana kwenye kipindi, karibu sana katika kitengo cha mwisho cha kipindi. Kitengo hiki kikiwa ni Ilikuwaje, tunakuwa na wageni tofauti, na siku ya leo nilikuwa nimetarajia sana kumleta kwenye kipindi Eric Omba.
Yes.
Eric Omba ni nani? Eric Omba ni, jitambulishe, wacha nisikuintroduce, jitambulishe mwenyewe.
Yeah. Eric Omba ni mchungaji, ni producer, ni mume, ni mzazi. Eric Omba ni mambo mengi.
Okay. Eric Omba, kwa wale ambao pengine hawezi kumfahamu kwa karibu, niwie radhi kama nitakuwa nimekosa, kwamba alikuwa ni mume wa Gloria Muliro.
Ndivyo kabisa.
Okay. Gloria Muliro, jamani, I don't need to introduce her. She's a household name.
Yeah.
Okay. Na kuna mambo mawili matatu hapa atakuwa anatuambia, lakini kwanza kabisa, ilikuwaje jamani mchungaji ukatengana na mke wako? Wanasema Waswahili mavi ya kale hayaachi kunuka.
Hapo sasa.
So lazima tuje alafu twende mbele, usikwepe swali. Twende mbele na mazungumzo ya siku.
Okay, haina shida, lakini unajua ni mambo imepita muda kidogo.
Miaka 7 sasa?
Imepita kama miaka 3 4 hivi tukiwa tumeachana.
Okay. Okay.
Lakini ilikuwa ni mambo tu, ni hakuna mwenye anapenda kutengana. Hakuna mwenye anapenda kutengana.
Kweli.
Hakuna mwenye anapenda kuachana na mtu mwenye alipenda kabisa. Lakini inafika kwa wakati ingine hakuna jinsi, hakuna namna. Sasa kwangu mimi mwenyewe sikupenda, na sikuoa yeye kwa kutaka kumwacha. Mimi nilikuwa na malengo ya kukaa na mtu forever.
Kweli.
Lakini mambo ikafika, basi matokeo ni hayo tu. Tukajipata kila mtu yeye ako kivyake, mwingine ako kivyake, basi kupitia watu wengine. Unajua saa zingine marafiki pia tunakuwa nao ni marafiki, saa zingine ni marafiki matapeli.
Kumeweza kuwa na madai tofauti katika vyombo vya habari kwamba ulikuwa unampiga mke wako. Kikubwa ni kwamba angeweza kupata mtoto katika ndoa yenu. So ilikuwa ni ndoa hususan kutoka kwako, you are very hostile, nikitumia lugha ya Kiingereza kwake. Je, ni kweli?
Kumchapa.
Yeah.
Lakini unaweza chapa mtu kwa nini? Lazima ukitaka kama unachapa mtu nyumbani, manake ni nini naweza kukusukuma uchape binadamu, mtu mzima mwenyewe? Mnaweza kukaa chini muongee, mtatue maneno, especially kama mumeokoka. Ni kitu gani naweza kuzuia? Sioni sana jambo kama hilo. Sioni jambo kama hilo.
Lakini uliweza kuona kwa vyombo vya habari habari hizi?
Niliona kabisa, niliona nikasoma, nikasema nilikuwa namchapa, nilikuwa nafanya mambo mawili matatu, lakini nikasema sawa. Unajua wakati mtu akiwa na hasira ama ametengana na mtu ama ako influenced na watu wengine, unaweza ongea hata maneno ingine ujielewe wewe mwenyewe. Wanakwambia sema hivi, ndio ukisema hivi umemharibia, ukisema hivi umemweka chini, ukisema hivi vitu kama hivyo. Lakini sasa mimi ni mtu mzima, ni mimi mtu nimeokoka. Mbona uchape mtu? Simukae chini muongee, mtatue maneno. Mambo ikishindikana, kuna vituo nyingi sana za kufikia. Kuna pastors, kuna wale wenyewe waliwasimamia, kuna wazee, haitoshi, kuna pia freedom ya kuachana kama hamwezi kuishi pamoja. So hizo vituo zote zikishindwa, mnaweza achana, lakini kwa hizo vituo zote hata kuachana hatukufikia kwa kama mbili, unaona. Mambo kusema kwamba unamchapa sababu hapate mtoto. Mtoto anatokaka kwa Mungu. Sisi wenyewe hatuoane sababu juu ya watoto. Tumeoana sababu juu ya mapenzi kati ya watu. So huwezi ukachapa mtu ati sababu hapate mtoto. Hiyo ni visingizio moja ya ajabu sana, sijawahi hata sikia.
Ulihisi vipi ulipoona maneno kama hayo yanazungumziwa kwa
Nilihisi vibaya sana sababu mimi mwenyewe niliamka asubuhi nikaona mtu mmoja ananiforwardia message kwa WhatsApp akasema, oh, jitizame. Mimi sikutarajia hata kidogo. Nikawa naona oh, huku na huku, nikawa naona nasema Jesus Christ, what is going on? Ni jambo lipi, ni jambo kubwa gani linaweza kushinda watu tunapoketi chini tuongee? Mimi mwenyewe nilijipata tu hapa, lakini nikanyamaza sababu huwezi pigana na mtu oh, hawezi.
ulimpigia simu pengine?
Alini block kila mahali.
Okay. Ni kitu gani kilifanya mkatengana kabisa?
Kila mahali.
Yaani maanake wewe ni mchungaji na unapo Zungumza kuhusu mchungaji, hakuna vile mchungaji anaweza kushauri utoke katika ndoa yako. Yaani kwa ufupi ni kwamba watajaribu sana njia iwezekanavyo kuleta watu wawili pamoja.
Kweli.
Ni nini kikubwa hiki kilichangia ndoa yenu kuvunjika?
Nikwambie kitu, jambo fulani, nikwambie jambo.
Niambie.
Mpaka saizi kwangu siwezi nika express, siwezi nikasema jambo kubwa sana limefanya ama lilifanya tutengane na yeye. Sababu shida ilikuwa kwa ndoa ni kawaida tu kama ndoa zingine, kukosana, kutofautiana,
Kutofunga mlango, kuunguza chakula kidogo, yani vitu vya yani ugomvi katika ndoa.
ni kawaida, ni vitu za kawaida, ni kawaida sababu ni mtu ametoka, we are from different background.
Yeah.
Now sisi ni vitu, ni makosa tu ya kawaida tu enye haiwezi kafanya watu waachane. Na waachane tu tukifungua ucha kila mmoja, ni vitu tu za kawaida. Sababu mimi kusema kwamba mtoto kama hazai, hiyo ni makosa sana kusema hivyo, sababu mtoto anatoka kwa Mungu.
Kweli.
Hiyo ni number one. Kusema nimekuchapa, nilikuchapa vipi? Polisi aliona wapi? Ulipeana ripoti wapi?
Ulifanya nini kama mchungaji kwa kweli kuzuia ndoa yako isivunjike?
Mimi nilifanya vitu nyingi sana dadangu, ni hakuna mahali sikuenda.
Okay.
Nilifuata, kulikuwa askofu hapo moja alikuwa anatusaidia, ila naye alikuwa anachochea sana moto. Sasa mimi nilienda, nilifuata yeye kwa marafiki, nikafuata yeye kwa askofu, nikafuata yeye kwa wazazi, nikafuata yeye kwa mzazi. Hakuna mahali mimi sikupita, sikufika. I remember the last stage mimi nilijaribu kukaa chini nikafikiria, nikaomba sana. Ni wakati even these big bishops they stepped in. Even Bishop Kitonga, kuna mabishop wengine walitukarisha twice hapo Intercontinental Hotel kutuuliza what happened, ni nini naendelea, msisikizane. Mimi nikasema niko tayari na naomba msamaha vitu zenye mimi sijui. Makosa ingine, oh ulimchapa, oh ulimfanya nini, oh bla bla bla. Nasema basi naomba msamaha, simu nisamee. Mbele ya bishop, siwezi kudanganya, Bishop Kitonga, a big big bishop in this country mwenye ameheshimika, lakini alikuwa amejitolea in a way that tusiendelee kuaibisha jina la Mungu, sababu yeye unajua Gloria alikuwa mtu mwenye anajulikana na alikuwa na impact sana kwa wasichana wenye. They tried all the best, but last word mimi sitawahi sahau ilitoka kwa askofu moja, sitaki kutaja jina, na yeye mwenyewe.
Gloria.
Yeye askofu akasema sitaki, askofu mmoja yule mwenye alikuwa karibu na yeye anamtetea sana, akasema siwezi kubali hawa huyu Gloria arudiane na huyu bwana, wala bado akirudiana alafu aenda mkatakate vipande vipande, alafu akimbie Kongo, akimbie kwa hiyo msituni huko Kongo, tutampata wapi? Tutaenda kuzika vipande. Ha! Nikaangalia askofu nikasema Jesus Christ. Another word came from her.
Gloria Muliro.
Akasema my time is done with you.
Ah.
My time is done. Even when I was just crying there, nikafikiria labda machozi yangu itamguza. Nothing. Nothing. I walked all over. There is another young man called Didiero. He's a Mwafaka what is he used to be. You can ask that young man. You can ask another pastor called nani, Jeff. You see, so many pastors stepped in. We went up to huko nini Ushago. We tulishika mpaka huko, tukafika mpaka huko kote.
Kiswahili.
Hakuna mara tukufika. We did all we could, but we did not manage. Lakini Mungu yeye mwenyewe tu, labda nilisema ilikuwa ni mapenzi ya Mungu, ni mpango wa Mungu, sababu vitu zingine huwezi ukaforce, vitu zingine huwezi ukaforce, huwezi ukasema kwamba ukwamilie mtu, you see. Sasa ungelifanya nini?
Kweli. Ngapi sasa, pastor?
Niko na watoto wawili, mmoja anaitwa Eliana Omba, mwingine anaitwa Flavia.
Okay.
Na mke wangu pia anaitwa Bella, ni mwanamuziki pia.
Ulijipataje Kenya, Pastor Eric Omba?
Nilikuja Kenya kitambo miaka kama 15 years ago. Nilikuja manake nilikuja kusoma, nilikuwa nimekuja kusoma Bible College.
Okay.
Nikakuja Kulikuwa baba wangu wa kiroho hapa, alikuwa hapa. Nikasoma Bible College nikamaliza, kisha kumaliza nikagraduate, kisha kugraduate basi Mungu akanifungulia milango, nikapatana na wachungaji wengine wakasema basi tunaweza kufanya kazi na wewe sababu tunaona wewe ni mtumishi wa Mungu. Sasa mipango ya kurudi nyumbani ikawa ime stop.
Okay.
So nikaamua sasa kutumikia Mungu hapa. Nikamtumikia Mungu kwa kanisa, alafu nikasettle tu.
Ulipatana wapi na Gloria Muliro?
Tulipatana naye kanisani fulani, alikuwa amealikwa kuja kuhubiri, kunini kuimba.
Okay.
So wakati nilimwona nikakupenda kabisa na tukapatana.
Ukasema girl baby.
Hey, namna gani vipi? Hey, ikakuwa mzuri, tukajuana tu. Alikuwa mzuri kabisa.
Okay.
Mtulivu, hana maneno. Tukaoana in 6 months tulikuwa tumefunga ndoa.
Ah?
Yes.
Ah, lakini mchungaji, hiyo si ni haraka sana.
Si haraka.
Miezi 6 alafu papu ndoa.
Inatosha tu, inatosha.
Kweli?
Inatosha. Kwani unataka kujua mtu nini?
Wajua unahitaji, I don't know.
Unataka kumjua nini?
Ujue jinsi alivyo.
Si nilijua vile alivyo, si nilimwona alikuwa tu yeye Gloria.
No, lakini unajua character ya mtu hajatoka kabisa kwa kweli kinaga ubaga. Hata yeye hajui character yako in 6 months time.
Unaweza oa unaweza kupendana na mtu hata miaka 10, hutawahi mjua. Akiamua kukuficha mambo yake na stori zake na ubaya wake, atakuficha, hutamjua. Kwanza huyo ni mbaya. Na unaweza kutana na mtu leo ama kesho ama baada ya miezi 2, 3, 4 mnajuana na mnaishi pamoja kama mumeamua. Kama mumeamua. Kama vile ninavyosema, ndoa inaharibikaka, kuna mtu mmoja hapo ni chanzo cha hiyo ndoa.
By the way, nimependa sana, unajua there's something umesema off air kwamba kwa kila ndoa huwa kuna mtu mmoja mara nyingi huwa anachangia sana kwa ile ndoa kuvunjika.
Ndio chanzo.
Na mimi niseme ukweli kwamba utafiti, kulingana na utafiti uliotolewa ni kwamba wanaochangia kwa ndoa kuvunjika zaidi huwa ni wanaume.
Na unasingizia wanaume. Ina depend. Kuna wanaume wabaya.
Lakini ni kweli
Kuna wanaume wabaya na kuna wanaume wazuri. Na kuna wanawake wabaya na kuna wanawake wazuri.
kabisa.
So kuna mtu mmoja atachangia hapo. Sababu ndoa ni watu wawili hamjuani, lazima mjuane.
Unaona kwa sababu hamkuchukua muda mwingi kujuana ndio iliweza kuchangia kwa ile ndoa yenyu kuvunjika kwa haraka.
Mimi sione ni muda.
Mlioana kwa muda gani? Mlioana kwa muda gani?
Sione ni muda ilichangia kwa kujuana.
Mlikaa pamoja kwa muda gani?
Tulikaa almost 5 years.
5 years.
5 years. Kwa hizo 5 years si mwanzo tulikuwa vizuri, tunafurahia mambo mzuri.
Okay.
Wakati tulijuana alikuwa ametoka tu kwa familia yenyewe hapo chini, na mimi nilikuwa hapo, sikuwa ati na pesa nyingi sana, lakini ile uwezo nilikuwa nao, pesa nilikuwa nayo, akili nilikuwa nayo. Nakumbuka yeye alikuwa anafunza hapo kwa shule hapo moja inaitwa kama CCP Kawangware, ni ya Children's Home. Nikamwambia alikuwa na shida ya mafua sababu hiyo chalk ilikuwa inamuingia kwa mapua alafu inamharibu mafua. Akaniambia siwezi kufunza tena. Nikamwambia haina shida, uko na kipawa na mimi niko na ujuzi. Sasa kitu unaweza fanya, wacha sasa ni kusaidie kuinuka kwa vipawa zako kwa kuimba. Sababu ni mwimbaji mzuri sana na ni mwimbaji mwenye anaimba wimbo kabisa zenye zina ujumbe. Nikamwambia I gave myself everything. Hapo hata yeye mwenyewe anajua Mungu alitumia mimi kufikia mahali amefika. Ni Mungu alinitumia mimi kumfikisha mahali alipo kimuziki.
Okay. Mara nyingi wanaume wengi wanapenda kujigamba wakati anaona mwanamke wake ameweza kupiga hatua katika maisha. Je, unajigamba ama kwa kweli unaweka kila kitu kinaga
Ndio maana nimesema ni Mungu alinitumia mimi nimsaidie kufika mahali alifika kimuziki.
Okay. Destiny helper.
Yes, mimi nilikuwa kumsaidia.
Okay.
Hata nilikuwa nafikiria labda tulikutana njoo nimsaidie ainuke alafu kila mtu aende zake. Sababu mimi Mungu alinitumia. Ningelijigamba ningesema ni mimi nilimfanya kwa hivyo, lakini ni Mwenyezi Mungu.
Okay.
Sababu nilikuwa natembea huku kote Nairobi, hakuna DJ mwenye anijue. Natembea na CD, mumsaidie, msaidie Rauka, there is a guy mwenye alikuwa anaitwa DJ Mo, DJ Moz, kina DJ Mo, wote wananifahamu. Na wakikuuliza story yangu na yeye watakwambia. Walikuwa najua mimi, hawakuwa wanamjua yeye. Wao walikuwa wanamjua tu kwa TV. Like,
Okay. Ni mwaka gani katika ndoa yako uliona kwamba pengine sasa hapa kumeanza kuwa na cracks kwenye ndoa?
Mi nilikuwa na manake mimi siwezi nikasema kwamba niliona cracks.
Ndoa ni kujuana, ndoa ni kuvumiliana. Naweza kumkosea, of which mimi nilikuwa namkosea na yeye alikuwa ananikosea kama binadamu, lakini ni kutengeneza tu. Mnakaa chini, mnaona sisi tumeokoka, sisi tunajua neno ni nini, ni wapi nimekukosea, wapi umenikosea, turekebishe. So cracks zinakuwaka all the time, lakini ni sisi kumanage how we can handle our privacy, our issues. So kila wakati tu unaweza kosea mtu, lakini sasa nikikukosea, sasa tuchukue uamuzi uanze kuondoka, uanze kutangaza kwa maredio, uanze kuitwa na DJ, oh bwanangu amenikosea, oh nini. Tukiona hao ma DJ walikuwa, gazeti zilikuwa. Tufichiane uchi. Tufichiane uchi kama nimekukosea, tufichiane uchi kama nimekukosea unirekebishe kando, si kunirekebisha kwa media, sababu media haitatusaidia.
Ulichangia vipi kwa ndoa yako kuvunjika?
Mi nilichangia, mi naweza sema I think mahali mimi nilichangia sana kubwa, na mimi wanajilaumu sana. Nilikuwa haraka sana kumsupport kwa huduma na hatuja bond. Hatujajuana vizuri. Maanake unaona 6 month kudate, tunaoana within 6 months, and then from there wakati tulianza kukaa pamoja, mimi nilianza kumsupport kimuziki. Sasa akaanza kuwa beat na Mungu alimupa neema sana, akahiti mara moja. Hakuchukua muda kuhiti, akahiti mara moja. Mara moja kuhiti, akawa naalikwa hapa huku na huku, pale pale pale, kila wakati hivi hivi. Maana yake hatuna wakati wa kubond na kujuana vizuri. Sasa ikawa mimi naona hapo nilichangia sana sababu
Mulikuwa muambatani pamoja kwa shows pamoja?
nilikuwa nampeleka, zingine sikuwa nampeleka sababu pia mimi ni mchungaji. So ilikuwa ngumu sana kama niko kanisani namwacha naenda, yeye saa zingine nikiwa na wakati nampeleka. Ni hivyo tu. So wakati alihiti mara moja, hata huyu kijana anaitwa Willy Paul. Huyo Willy Paul pia naye alikuwa kwangu. Naye nilimsaidia sana kufika mahali alivyo, ila amenidisappoint sana kwa sana. Nimeona mbegu nilipanda kwake imeenda tu opposite.
Yaani mbegu bure. Hebu tuambie hii mbegu ya Willy Paul jamani, alikudisappoint vipi?
Hiyo mbegu huyo mtu, huyo kijana mimi alikuwa anakuja anasema, pasi nisaidie, nisaidie.
Yes.
Alikuwa na huyo kijana anaitwa J Blessing. J Blessing akamwacha akaenda US. Sasa huyo kijana akanikujia. Tulikuwa hata na huyo kijana kwambia anaitwa Didiero.
Yes.
Nikamsupport, nikawaweka pamoja na Gloria, wakaimba wimbo Sitolia, wakaimba, akahiti. Kisha hapo huyo hata mimi nilimuwekelea mkono kanisani. Na nikamwambia wewe utakuja kuwa mwanamuziki mkubwa sana, lakini chunga usiwe ukuje kuwa kutumikia mungu zingine.
Sasa unasema amekudisappoint vipi?
Ameni disappoint kwa sababu ile mbegu ya kuhubiri injili ameidivert, ameanza kuhubiria wamama.
Bwana mkuna jina
I love you kuliko aimbie Mungu, ameanza kuimbia sasa, ameanza kuimbia wamama, ameanza kuimbia nini sasa, si amegeuza.
Yakololo. Unajua kuna safari moja niliweza kualika pastor tu hapa, I think sijui ni Pastor Kush, na nilikuwa namuuliza inakuwaje unasikiliza nyimbo za dunia. Anauliza nyimbo za dunia ni gani na nyimbo za mbinguni ni gani? Maanake hakuna kama nyimbo haina matusi na mtindo tu mzuri, basi si mbaya.
Mimi najua
So pengine Willy Paul anasema hakuna matusi katika nyimbo zake.
no, ni kweli.
I do, I do. Yes, I do.
Kuna positive songs like love songs, kuna educative songs, lakini kuna hizi songs za kusifu sana women.
Yeah. Yes, yes. Yeah.
Alafu kuna zingine ziko na matusi ndani, ziko na misemo moya ya Kiswahili yenyewe ya kuongea maneno sio mzuri. Unaona sasa hazisifu Mungu. Alafu kuna hizi video wanafanya
Hebu wacha kwanza nitafute moja ya Willy Paul.
za wengine ni uchi, wanaonesha, wanaharibu watoto
Bwana niteke.
ya mapenzi.
Nitekenye niteke.
Unaona sasa, I wish hata usikie sasa mwenye aliimba Sitolia na mwenye aliimba Kitanzi na hizo wimbo zingine aliimba, usikie sasa na hiyo.
Yes. Okay baba. Inakuwaje jamani kwa majibizano kwa nyimbo, unaingia studio unaandika wimbo kama huo?
Mimi sikuandika wimbo kwa kumjibu yeye. Ilikuwa mimi ni ujumbe nimetuma, ni historia yangu.
Yaani ule ujumbe umetuma ukimlenga nani?
No, ni historia yangu naandika. Ni historia yangu naandika.
Iko na views ngapi?
Nimeachilia juzi juzi tu, ni video iko kwa YouTube, lakini haijakuwa na watu wengi sana, 10,000 something.
Okay. Oh, not bad. Okay.
Lakini sasa ilikuwa ni historia yangu. Unajua sijawahi kwenda media kuambia watu oh, nini na nini, nilikuwa na avoid sana. Lakini sasa nikaona the best way niongee mambo yangu, wacha niweke kwa wimbo. Mwisho tu sikuwa ati namwambia wala kumtupia maneno, no, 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 no. Mimi namheshimu, ni mama kivyake, ako na maisha yake na Mungu amubariki popote alipo, aendelee tu kabisa.
Okay.
Sina wasiwasi, sina chochote kabisa kanuna.
Hapo awali umesema kitu kikubwa ambacho kwa kweli kiliweza kuchangia kwa ndoa yako kuvunjika, ama kitu ambacho wewe ulifanya ni kwamba ulimpatia nafasi ya kuweza kufanya kazi zaidi badala ya kutafuta muda wenyu tu ili muweze kubond.
Kukaa pamoja.
Na yeye unaona alichangia vipi kwa ndoa yenyu kuvunjika? Maana it takes two to tango.
Mimi nafikiria sana yeye alikuwa anasikia, alichukua ndoa akaipatia watu. Unaona wakati unasikiza watu, unasikiza watu ni ngumu sana. Ukiona hata kwa magazeti, kwa media, ukiona mambo alikuwa anasema niliambiwa, walimuona, nilisikia, wasichana fulani walisema, yani hana evidence. Unajua ukiacha bwanako, ukisema kwamba ni msherati ama ameenda nje, lazima uwe na tangible evidence.
Ulitoka nje ya ndoa.
Kiaje sasa? Ndatoka nje, ni mwana, yeye ni mke mrembo sana mzuri. Chochote nahitaji kwake kiko. Ni nini yeye ningeenda tafuta nje? Hapana. She was beautiful, she was good, si ati. Lakini huwezi sema kwamba ati nimetoka nje, umeniona, umenishika nani? Kuna picha yoyote umeona? Wachana na ile watu wamesema.
Yaani hujatoka nje ya ndoa kama kuna ushahidi.
No, wachana na ile wanasema ya kwamba ile watu wamekwambia. Nionyesha hata picha ya huyo mtu tuliokuwa naye, ama huyo mtu yeye mwenyewe akuja shuhudie ya kwamba kweli nilikuwa na huyu mchungaji.
Okay, kuna maswali mchungaji. Masawe Japanni, salimia bwana Eric hapo kwenye studio. Namuuliza hivi, swali la kwanza, amewahi kuwa na mpango wa kando? Amekanusha. Swali la pili, ameoa? Ndio, Ben ameoa na ana watoto wawili. Paul, sijui swali lako lieleweki. Masawe, if he's truly a man of God, why did he remarry? What does the Bible say? Anauliza kama kweli we ni mchungaji, inakuwaje kwamba ulioa tena na Biblia inasemaje kuhusu talaka?
Unajua kuna watu wengine
By the way, Biblia inasemaje kuhusu talaka? Kwamba the only wakati ambapo unafaa kutengana ni wakati mmoja wenu usherati.
kuna usherati. Sasa hapo nataka nimjibe huyo ndugu, yeye Gloria alikuwa na hakikisho ya kwamba nilifanya usherati. Yeye mwenyewe akaniacha. Mimi sikumwacha. Yeye ndio aliniwacha. Sasa yeye alisema kwamba nimetenda, nakumbuka hata aliniambia maneno. Wakati tulikuwa hapo Mungu anajaribu kutusaidia turudiane. Akasema no, wakati umetenda usherati niko na haki ya kukukubali ama kukukataa. Yeye sasa akaenda na hiyo mstari ya kusema kwamba nimetenda usherati, so ako na haki ya kuniacha. Then akaenda. Lakini nikuulize, kama mtu amekuacha, nimetumia na barua kutoka kwa familia yake. Wote wamekaa chini, kikao wakakaa chini wakasema kwamba usifate mtoto wetu tena sababu anataka kuwa na familia yake ingine. Nikatumiwa na barua na wakili wake akasema ukimkaribia in 10 meters you will be arrested.
Yaani ulipata restriction order.
Yes. Niko na hizo barua zote, kila kitu niko nao kwa nyumba. Na barua kutoka kwa familia yao wote. Wakuzuie namna yote. Na yeye amesema nimetenda usherati, sasa yeye ako na haki ya kuniacha. Sasa nitafanya nini? Even but the Bible says two people cannot work together kama hawaagree. So yeye aliona kwamba hatukubaliani, akaenda. Na mimi nimesema hivi, kuna haja, nimekuwa nikiona watu wana bibi ameoa bwana, bwana ameoa bibi, vitu kama hizo. Kuna haja ukae na mtu nyumba moja mkuje kuuana? Kuna haja kweli? Hakuna haja. Mi naona the best way, enda kivyako na yeye aende kivyako na muishi vizuri na muishi bila kuzozana. Sababu ukiua huyo mtu utaenda kufungwa bure.
Kweli.
Utafungwa bure na maisha itakuwa ngumu kwako. Lakini ukitaka kuacha, kuavoid hizo vitu, basi if you two cannot work together, wacha watengane kuliko wauane.
Tushike simu. Radio Jambo, nazungumza na nani?
Unazungumza na Apora.
Apora, mambo vipi?
Nzuri sana.
Swali lako tafadhali.
Okay, mi nafikiri Pastor Omba na vile vile Gloria Muliro wamekuwa very economic with the truth.
Mm. Mhm. Mm.
Hawatuambii kile ambacho kilitendeka mpaka wakawahi kukosana.
Mm.
Lakini wakati amesema kwamba walikaa in courtship for only 6 months, hapo hata mimi nimekuwa na shaka kidogo.
Mm.
Sasa mimi namuuliza hivi, amesema ya kwamba after those 6 months alikuwa amemuinua mpaka akahit kabisa.
Mhm. Mhm. Mm.
Je, kuna uwezekano maybe alikuwa anataka kuwa katika control zile resources ambazo zilikuwa zinapatikana pale ikaleta shida ama namna gani?
Mhm.
Kwa sababu hata family pia iliingilia kati ikaanza kuambia sikaribia jamaa.
Mhm.
Je, chanzo inaweza kuwa ni zile resources ndio zileta shida ama ilikuwa ni nini?
Yaani kwamba alipata pesa nyingi zaidi anataka kucontrol utajiri wake ama pesa zake.
Ya, hivyo.
Okay. Okay, safi. Apora, tumepata swali lako, asante sana. Nani alikuwa manager wa Gloria Muliro?
Manager.
Yes.
Mimi sikuwa manager wake.
Mm.
Mimi nilikuwa mtu wa kumsupport kama mume wake.
Okay.
Na sikuwa na manage pesa zake.
Lakini kwa hivyo alikuwa hana manager.
No, hakuwa na manager. Ilikuwa it's a family.
Apora ameuliza swali zuri sana. Je, huenda pengine ulitaka kucontrol, kumanage ndio akaona hawezi tena.
No, no, unaweza manage mtu aje?
Mm.
Pesa zake akienda kuperform mahali, si ndio? Anaandikiwa check. Check ikiandikwa kwa jina yake, ndachukua hiyo check yake niweke kwa account yangu.
Unaweza kuweka kwa joint account.
Joint account akipenda, hiyo ni uamuzi wake.
Okay. Mm.
Na lazima hiyo cheki iandikwe ya kwamba ni joint account, majina mbili.
Mm.
Pesa alikuwa na account yake, niko na account yangu.
Okay.
Sasa kama ameweka
David ukiwa Kayole.
Salimia pastor.
Anasikia unasalimika?
nasalimika habari.
Mzuri sana. Swali la kwanza, bado kanisa yako iko hapa juu ama ulihama hapo penye ilikuwa kitambo ama ndikio hiyo? Alafu swali la pili, je, mnakutananga na Gloria Muliro mkienda kwa mikutano ama namna gani?
Hapo
Swali la tatu, unasikizanga nyimbo zake sasa hivi? Unajua watu wakikosana, wewe unasikizanga nyimbo zake tena ama uliacha kusikiza?
Swali zuri sana. By the way, unasikilizaga nyimbo za aliyekuwa mke wako?
nazisikiza, mimi ni fani wake number 1.
Really? To date?
Mi napenda wimbo zake sana na ndio yako, matokeo,
Unapenda wimbo wake upi zaidi? Ehe. Ehe.
nyingi sana.
Nani alimproduce, wewe?
Hapana, ndio yako hizo aliproduce tukiwa tumeachana. Lakini hizo zingine matokeo zote zote mimi ndio nilikuwa behind.
Okay. Mm. Lakini hajawahi kukutungia wimbo ulivyomtengenezea wimbo.
Mimi sijamtengenezea wimbo, niliandika story yangu.
Nishampata. Maimuna.
Mambo sweetheart.
Fiti darling, swali lako?
Na mimi nasema sababu naona amesaidia watu wengi kuinuka, na mimi nataka anisaidie.
Yes. Wamama wa Radio Jambo mwache hii tabia mbaya.
Si mimi na mimi anisaidie, mimi sitamuacha.
Kuna bibi na watoto wawili please.
Mimi sitaki nataka niinue Masawe.
Anataka kuinuliwa. Josephat tukiwa Kitui. Halo.
Yes, Masawe.
Swali lako tafadhali haraka upesi.
Oh, swali nauliza pasta hii.
Yes.
Yeah, atuambie Willy Paul na ni Gloria Muliro anatoka sehemu gani hii Kenya?
Okay, hilo swali litamsaidia.
Ametoka Western Kenya.
Julius ukiwa Koroga.
Habari Masawe Japani.
Mzuri kabisa.
Ali.
Hey.
Na vile waliwachana wanaweza rudia hata wakikutana wasalimiane kidogo, kama waliwachana kabisa hivyo.
Okay. Unamjibu vipi Julius?
Naweza penda sana kumsalimia ila yeye hataki.
Okay.
Alishani block kila kitu. Naweza penda kumuona nimsalimie.
Lakini ina maana kwamba kwa kweli ulimkosea pakubwa mpaka yani mtu hataki tena mahusiano na wewe.
Kosa gani?
Exactly what did you do mpaka hataki tena mawasiliano, nothing to do with you.
Lakini nikuulize kosa gani?
Tuambie, ndio maana tumekuita kwa ilikuwaje.
Mimi sijui. Ni hayo aliandika, si ulisoma gazeti?
Yes.
Ni hayo makosa tu labda amesema, ingine pia sielewi mimi.
Kuna msikilizaji mmoja amependa swali lake David akiwa Kayole, ameuliza iwapo mshawahi kutana pengine, maanake wewe ni mchungaji na anaitwa katika makanisa tofauti. Mshawahi kutana katika hizo?
Mimi naweza penda kukutana naye lakini sijawahi kukutana sababu mimi si mwanamuziki yule mwenye naenda kuperform.
Mara ya mwisho ulimuona ni lini?
Nimepita kama miaka 2.5 ama 3 hivi.
Okay. Okay. Hata SMS, message, simu hamna.
Hakuna. Aliblock kila kitu, court order ikase huyo akili wake nini everything. No, nothing.
Mm.
Mimi naweza tamani tuonane naye tuseme habari dad, unaendeleaje?
Mm. Ukimwona leo unaweza kumwambia nini? Leo ukakutana naye tu kwa barabara, ndio huyu Gloria Muliro.
Sina mimi naweza kwenda namsalimia, namwambia habari, unaendeleaje?
Mhm.
Hivyo hivyo tu kawaida tu sababu imekuwa muda mrefu. Mimi naweza penda sana.
Mm. Okay.
Sana.
Do you miss her?
Ya, huwa nammiss kupitia wimbo zake. Ni mtu tumekaa naye pamoja. Ni mtu tumetoka mbali naye. Kando na makosa tumetoka mbali naye. Kuna vile tumeachieve vitu mbili tatu sote pamoja. Because ingelikuwa peke yangu labda singeliweza peke yangu. Na ingelikuwa yeye peke yake angeliweza. Jua alikuwa hajaweza akiwa peke yake. Lakini wakati tumekutana tumefika mahali na tumebarikiwa. So ni mtu tumetoka mbali, huwezi msahau hivyo tu. Huwezi msahau hivyo. Hata namba yake bado niko nayo kwa kichwa.
We, mke wako sasa hivi huwa pengine ana wasiwasi, pengine siku moja.
Yeah. Ana wasiwasi.
Maanake ulioa star.
Si mke wangu pia naye ni star.
Ala, unapenda umemwenua pia.
Naye ni mwimbaji tena mkali. Hapana.
Kwa nini?
Angoja azae kwanza.
Oh, unatarajia mtoto tatu eh?
Tuko na watoto.
Wow, hongera sana.
Analea, akimaliza kulea kuwe sawa.
Hongera. Okay.
Ni mwimbaji mzuri na anampenda Mungu na ananisupport sana kwa huduma.
Okay. Okay.
Na mimi nasema tangu nikae na huyo dada hata naweza kumleta hapa. Sijawahi hata mtukana hata siku moja, wala kumchapa wala kumuonesha kidole. Hata yeye mwenyewe anaweza kuja kwambia.
Okay. Kwa mtazamo wako kama mchungaji, unaona ni nini kikubwa ambacho kinachangia ndoa nyingi kuvunjika?
Ndoa nyingi sana zinavunjika kupitia kwanza kiburi, maringo, pesa, kutokuamini na mipango ya kando kama hiyo.
Okay.
Mambo kama hayo yanafanya ndoa zinavunjika kwa kujipenda.
Pesa.
Mtu mmoja anajipenda. Lakini Biblia inasema mume na mke ni mwili mmoja. Mke ataacha familia, mume aache familia, wakuje wawe kitu kimoja. Sasa wakati mume anasikia kwamba huyu si sehemu yangu, hapo ni vibaya sana. Lazima ukimkosea ujue umejikosea we mwenyewe. Lakini kuna roho za usherati, roho za kujipenda, roho za pesa, roho za tamaa. Unaangalia mtu na mtamani, hizo roho ndio zinafanya ndoa inavunjika sana. Na mtu kama hajajitambua ye mwenyewe ajua kwamba nimevamiwa na roho fulani, ni ngumu sana kurekebika.
Okay. Wow. Unaweza kumwalika katika kanisa lako kuweza kuperform pengine?
Nitampata wapi? Sina namba zake.
Siku moja umuone tu ndio huyu yuko katika kanisa lako, kuna mtu amepata namba yake.
Utarika mtu mwenyewe mmekuwa miaka 3 4.
Sio wewe, kuna watu wengine tu ambao unaweza kumwalika katika kanisa lako. Unaweza kumpokea vizuri?
Sasa ni mchungaji ipi atamwalika bila ruhusa mchanga sini hapa?
Kwa hivyo unasema hawezi kupata ruhusa kuja kuperform. Okay.
Akipenda atakuja aje? Si lazima bibi na watu wawili kama hawaelewani mtasikia.
Okay. Sawa. Inakuwa ngumu. Safi. Maneno yako ya mwisho tukimalizia mahojiano.
Maneno yangu ya mwisho nasema kwamba wacha tu wale wenyewe wameoa na wameolewa, mkae kwa ndoa zenu, muishi kwa amani, penda mtu wako na kuwa be proud of your wife, your husband, na mambo itakuwa mzuri.
Okay.
Tutafute kwanza ufalme wa mbingu na kisha tulee familia zetu.
Okay.
Hiyo ndio kitu naweza kuambia.
Safi. Asante sana Pastor Omba kwa kuja kwa studio zetu leo.
Na usisahau pia mimi niko na kampuni pia Spotlight Media.
Oh, really?
Yes, me I'm a video producer and all that.
Okay. Safi.
Yes.
Tunakupata wapi kwa mtandao?
Mi Facebook niko, YouTube niko, Spotlight Media, hapo utanipata.
At Eric Omba, eh?
And yeah, Eric Omba.
Okay.